Kwako SUA FM Radio.
Yeah. Mm.
Moja kwa moja tuzungumze na wadau, tunazungumza kitu gani leo?
Yeah, namshukuru Mungu kwanza kwa nafasi ya pekee ambayo amenipatia, lakini pia nashukuru na ninyi kwa kuona vyema tena kunialika ili niweze kuzungumza na vijana wa Kitanzania kwa habari ya maisha yao na namna ambavyo wanaweza wakayafanya yakawa bora zaidi.
Asante. Mm. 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 Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa leo tunazungumza kitu gani? Last time tulizungumza nini tena? Na wewe ndo mkumbushaji wa mada zetu.
Yeah.
Eh.
Tulizungumzia tu ya kwanza tulizungumzia vijana na mafanikio.
Na mafanikio.
Yeah.
Mhm.
Tukaja ya pili tukazungumzia kuhusiana na mahusiano na vijana, yaani kwamba ukiingia kwenye mahusiano mapema unaweza ukafeli au ukafaulu.
Mm. Mm. Au ukafaulu.
Yote alitoa maelezo mazuri, lakini la mwisho ambayo nilikariri mimi ni kuhusiana na kijana, ni bora wewe ukatafuta pesa kwanza, then ndio ukayatafuta mahusiano kama yanakusumbua, kwa
Maelezo ya kutosha. Mm.
Yeah.
sababu itafikia umri wa miaka labda 40 hivi, nguvu huna ile kama uliyokuwa nayo zamani na ukashindwa.
Mm. Mm.
Tuko live umesema?
Yeah, tuko live Facebook kwa jina la Dennis Samuel.
Facebook eh?
Yeah.
Dennis Samuel eh?
Yeah, kwa mtu akiandika tu Dennis Samuel ataona kijana mmoja amekaa kwenye sofa jekundu.
Eh.
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Yeah.
Sawa, karibu sana Dennis, tuanze kuzungumza kuhusiana na hili. Tuko tunaonyesha pia na masuala kwenye Biblia. Yaani unapozungumza mada leo tunaangusha pia na Biblia kidogo.
Okay. Okay, vizuri. Leo nataka tuzungumze kwa habari ya KUMUAMSHA mtu wako wa ndani.
Eh?
KUMUAMSHA mtu wako wa ndani.
Yaani kumwamsha
Mpenzi, mke.
Mtu wako wa ndani.
akiwa amelala.
Yeah.
Ehe, karibu.
Najua ni topic ngumu kidogo, lakini kila mmoja ataielewa.
Mhm.
Mungu alivyomuumba mwanadamu, hakumuumba ili aje asome ndio afanikiwe. Mungu alivyomuumba mwanadamu yoyote, aliweka kila kitu ndani yake cha kumtosha kuweza kuishi hapa duniani vizuri na akapata mahitaji yake yote ya msingi.
Mm.
Sasa kuna kitu ambacho Mungu alimwekea kila mtu ndani yake, na hicho kitu kinaitwa mtu wa ndani.
Mhm.
Mtu wa ndani ni nani? Mtu wa ndani ni yule ambaye anakufanya wewe uwe wewe.
Mm.
Yaani yule mtu wa ndani ni mtu ambaye anakufanya wewe uwe wewe. Kwa hiyo mimi nikikutazama wewe ni picha ya mtu wako wa ndani. Kwa hiyo nikikuona wewe ni mtu mwenye nidhamu, tabia njema, hii inaniambia mtu wako wa ndani ndivyo alivyo.
Mhm.
Huwezi kuishi zaidi ya mtu wako wa ndani. Kwa hiyo mtu wako wa ndani ni nani hasa?
Ndani eh. Mm.
Mtu wako wa ndani ni ile shauku ulionayo huku ndani ambayo inakufanya unafanya vitu huku nje na vinaonekana. Kwa mfano, umelala ile asubuhi, unajikuta asubuhi imefika, hakuna mtu anayekuambia amka uende kazini, amka ukapambane. Wewe mwenyewe unajikuta umeamka, umeenda umepambana, afu jioni unarudi. Kinachokuongoza ni mtu wako wa ndani. Akikwambia lala utalala, akikwambia ondoka utaondoka. Kwa hiyo huyo ndiye mtu wako wa ndani. Nadhani mpaka hapo definition imeeleweka vizuri.
Mm. Imeeleweka vizuri.
Okay. Sasa mtu wako wa ndani anatakiwa aamshwe kwa sababu gani? Huyu mtu wa ndani ana tabia ya kulala.
Mhm.
Na analala kwa sababu ya mazingira mbalimbali. Unakuta mtu amezaliwa kwenye familia ambayo hajawahi kujengwa kupambana, hajawahi kujengwa kuwa mtu fulani, hajawahi kujengwa kuwa kiongozi, hajawahi kujengwa kuwa mtu ambaye anatakiwa ategemewe na jamii. Kwa hiyo amezaliwa tu, amelelewa, amekua, lakini hakuwahi kuambiwa kwamba unatakiwa uje uwe mtu fulani, dunia ikutegemee au jamii ikutegemee. Sasa huyu mtu ana tabia ya kulala kwa sababu hajawahi kutengenezewa hayo mazingira. Lakini sasa kama ana tabia ya kulala, basi ana tabia pia ya kuamshwa na akaamka. Kwa mfano, leo hii naweza kukutana na kijana ambaye amekata tamaa, yuko tu mtaani, amevunjika moyo, hatamani kupambana, hatamani kufanya chochote.
Mhm.
Nikakaa naye nikamwambia unaweza ukaamka sahihi na ukapambana ukafikia ndoto zako. Unaweza ukaamka sahihi ukafanya 1 2 3 na ukafanikiwa. Kwa hiyo akisema kumbe inawezekana, inawezekana.
Mhm.
Akianza kuchukua hatua kuanzia pale, maana yake nimemwamsha mtu wake wa ndani.
Mhm.
Sasa kitu gani Mungu amekifanya kwetu? Mungu ameweka vitu ndani yetu vya kutufanya tuishi hapa duniani bila hata kuwa na elimu. Na hivyo vitu vinaitwa kipawa au karama.
Mhm.
Kipawa au karama. Kila mtu Mungu amempa kitu chake ambacho ana uwezo wa kukifanya kwa ubora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Mhm.
Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amempatia. Hatufanani.
Mm.
Tunaweza tukafanana sura, tukafanana majina, tukafanana kwenye ukoo mmoja, lakini kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amempatia cha tofauti, na hicho ndicho ambacho Mungu amekiamini kuliko elimu tulizonazo.
Mm. Mhm.
Na ndio maana unafuatilia watu wengi wenye mafanikio makubwa hawana elimu, ila wamefanikiwa kumuamsha mtu wao wa ndani na wamefanikiwa.
Mm.
Kwa mfano mzuri, utakuta mtu ambaye ana elimu kubwa lakini amekuja kufanikiwa sio kwenye elimu yake. Mtu ana degrees, mtu ana masters, ni mtu ni professor. Lakini ukimuuliza mafanikio yako umeyapatia wapi, atakwambia kwenye kilimo. Lakini ukiangalia elimu yake haiendani na kilimo.
Mhm.
Kwa nini?
Mm.
Maana yake mtu wake wa ndani ambaye Mungu alimpa ili afanikiwe kwenye eneo la kilimo.
Mm.
Kuna mtu ana elimu kubwa, ana madegree yote, lakini amefanikiwa kwenye mpira. Maana yake mtu wake wa ndani ambaye Mungu alimpatia ni uwezo wa kucheza kandanda vizuri sana. Kwa hiyo mtu wako wa ndani akilala, huwezi kufanikiwa kwa vyovyote Vile.
Mhm. Vile.
Sio kama umeelewa mpaka hapo. Umeelewa mpaka hapo?
Yes.
Yeah.
Tena umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo okay.
Nimekuelewa vizuri.
Sasa ili sasa turuhusu na maswali mengine, namna gani ya kumwamsha mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani analazwa na vitu vingi. Moja ya vitu ambavyo inaweza kufanya akalala kama nilivyosema mwanzoni ni mazingira. Mazingira, kuna watu ambao hawajawahi kutengenezwa kwa watu. Yaani yeye amezaliwa tu bora anakula chakula anakuwa anasoma darasa la kwanza mpaka anamaliza. Hajawahi kusikia sauti inamwambia wewe unaweza ukawa kiongozi, wewe unaweza ukawa mfanyabiashara, wewe unaweza ukawa mtu mkubwa hapo baadaye. Hiyo sauti hajawahi kuisikia. Kwa hiyo sasa mtu wake wa ndani amelala, yani anachojua ni kula, ni kufanya kazi ambazo anapewa basi. Lakini huyu mtu anatakiwa aamshwe, anaamshwaje? Anaambiwa hivi, unaweza ukawa mtu fulani, unaweza ukaamka leo na ukapambana ndoto zako, ukawa kiongozi mkubwa.
Kabisa.
Anaposikia hayo maneno yanamwamsha, yanampa ari, anaamka hata kama alikuwa amekata tamaa, anaamka. Lakini pia aina nyingine au kitu kingine ambacho kinaweza kikawa mtu wa ndani ni maneno. Naweza kukuona sasa hivi una idea nzuri ya kufungua biashara. Nikakwambia wewe washafanya biashara wengi wamefeli, wewe utaweza?
Wewe utaweza?
Ile eneo ni baya, watu wanaroga kweli kweli, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo nikishakwambia maneno yakiingia ndani yako yanamlaza mtu wako wa ndani. Kama ameweza kulala kwa maneno, pia anaweza akaamshwa kwa maneno. Sasa hivi kama kuna kijana anayesikiliza mahali popote, mimi namwambia hivi, anaweza akaamka sahihi, akamwamsha mtu wake wa ndani, wakaingia mtaani kupambana. Vijana wanasema kutoka magetoni, akatoka magetoni na akapambana na akamwamsha mtu wake wa ndani, hatimaye akapata kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake na akafanikiwa sana.
Tena umeelewa hii mada? Yaani mtu wako ndani ni kutokata tamaa.
Yes,
Tuseme kama yani kitu ambacho kinakuamsha.
ni ule msukumo ambao
Msukumo, yani sio kwamba ni mtu ambaye unalala naye labda akuamsha asubuhi.
No.
Yaani ni tofauti na nilivyokuwa nafikiria shehe wangu.
Mimi nikajua labda mtu ambaye unahusiana naye labda.
Ni Prophet Dennis Samuel akiwa anatoa darasa kuhusiana na mtu wako wa ndani, the way anavyotakiwa kukuamsha wewe.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kama una swali kuhusiana na mtu wako wa ndani ama haya ambayo anaongea Dennis Samuel, utauliza hapo kupitia 0766118545. Sio kwamba anahubiri, anatoa darasa kwa vijana kama somo hivi. Vijana mfunguke. Yupo live pia kupitia Facebook, anatumia Dennis Samuel.
Yeah.
Andika pale utaona tu yuko live hapa. Wakati huo pia clip ambazo zinarekodiwa hapa studio na dadangu hapa mtazikuta pale YouTube kwenye account ya Prophet Dennis, utakutana nayo pale.
Dennis. Yeah.
Karibu sana, tuendelee kuzungumzia juu ya swala hili. Vijana wengi huenda wakaamshwa lakini hawana mitaji.
Mm. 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 Mm.
Yaani ukubana wewe sasa nakuamsha ukafungue banda la chips pale.
Ndio.
Mtaji hana.
Okay. Hivi unafahamu kwamba kuna tofauti kati ya mtaji na wazo. Watu wengi wanafeli kwa sababu hawana mawazo, hawana ideas, hawana vision. Ni rahisi sana kufanya kitu ukiwa na wazo kuliko ukiwa na pesa. Let's say sasa hivi nakutana na wewe, unalalamika huna mtaji, nakupa milioni 10, lakini huna wazo, hiyo milioni 10 utaifanyia nini? Automatic ni kwamba huwezi kufanikiwa. Kwa sababu nimekupa fedha ndio, lakini una wazo gani? Kwa hiyo cha kwanza kabla mtaji kuja, watu watakiwa na mawazo. Ulaya, basi nimekuwa Ulaya pia, naweza nikasema kitu kwa ujasiri. Ulaya wenzetu hawanunui, hawakufuati kwa sababu na pesa au hawakuchukui kwa sababu na pesa. Wanakuchukua kwa sababu na mawazo. Yaani unaweza ukaingia na idea yako kwenye kampuni, ukaambia mimi naweza nikatengeneza application ambayo mkiitumia kwa namna hii inaingizia pesa. Watu wakakupa mahela mengi kwa sababu ya wazo. Shida ya vijana tulionao, hata mawazo hawana, hata ideas za namna ya kufanikiwa hawana. Ni unatakiwa niwe kufundisha somo moja liko mtandaoni, nimesema kipindi ambacho hauna fedha sio kipindi cha kulala na kulalamika. Kipindi ambacho hauna fedha ni kipindi cha kuchora ramani. Ukipata fedha utaitumia kwenye nini? Kwa sababu unaweza kupata nafasi ya kukutana na mtu akwambia nataka nikusaidie, nikusaidie kwenye eneo lipi? Ukabaki unang'aa macho. Kwa nini? Huna mawazo. Kwa hiyo mtu wa ndani akiamshwa anakuambia wewe mtaji unapatikana wapi? Akiamka tu mtu wa ndani anakuambia mtaji unapatikana wapi?
Mr. Wilson Mulo ama Bwashewa pale Mkambarani anasema kwa maneno yako
Yeah. Ndio. Mm.
Nabii Dennis, kwa maneno mengine mtu wako wa ndani ni nyota ya mtu.
Ndio. Mm. Hakuna nyota ya mtu kama nilivyowahi kusema hapa hapa. Hakuna nyota kwa mtu. Hiyo nyota inakaa sehemu gani? Kuanzia kichwani mpaka miguuni. Nikikwambia nionyeshe nyota inapokaa huwezi kunionyesha. Ila kuna kibali. Sio hicho kabisa. Mtu wako wa ndani ni vile unavyosikia msukumo huko ndani kufanya kitu. Hivi okay, ngoja nitumie mfano mzuri rahisi kabisa. Ushawahi kulala afu asubuhi imefika, unatamani kuamka uende ukapambane, lakini kuna kitu kinakwambia bwana lala bwana, bado umechoka, lala bwana kidogo. Unasema anyway bwana, nitaamka baadaye, unalala tena. Kinachokusemesha ndo mtu wako wa ndani. Kuna wakati unaweza kumfanyia, unataka kumfanyia mtu kitu fulani, afu kasikia sauti inakwambia sio vizuri bwana, kwa unamfanyia mtu kitu hivi? Yaani kitu kinakusuta huko ndani, kile ndio mtu wako wa ndani. Sio kama unaelewa vizuri.
Yeah, hapo
Tena umeelewa hapo eh?
Au kwa mfano mtu anakuja unaniambia bwana mpenzi wangu ameniumiza, amenifanyia mambo makubwa mabaya haya na haya na haya. Nakwambia usijali bwana, wapo wengi sana. Utapata mwingine, jikaze, tuendelee na maisha. Ukajikuta umepata moyo ghafla, umepata nguvu ghafla na ukaendelea na maisha na ukamsahau. Yule ndo mtu wako wa ndani niko nasema naye.
Yeah.
Sawa, fundi Mkude wa pale Mgeta Lolo anasema ni kweli namuunga mkono huyo nabii yupo sahihi. Wazo kwanza alafu mtaji.
Yes.
Wazo kwanza alafu mtaji.
Alafu mtaji.
Mtaji ni namba moja katika mtu. Anasema mtaji ni namba moja katika mtu. Afya, wazo na madhumuni na kauli.
Yeah.
Mr. Wilson ndo kaudia kuandika message.
Yeah, yuko sahihi.
Mm.
Yuko sahihi sana.
Mm.
Yeah. Sasa nataka nizungumze kidogo kwa kirefu kidogo kwa habari ya huyu mtu wa ndani.
Mm.
Tunaweza tukafanikiwa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu ameleta duniani kwamba nakuumba wewe ukateseke ukawe mtu wa mateso, hayupo hata mmoja.
Hayupo. Mm.
Ila tunakula kwa urefu wa namna tumemwamsha mtu wetu wa ndani. Tunaweza tukawa vijana 10, katika vijana 10 kuna dogo mmoja akipewa 50,000 ametoka. 50,000 tu. Lakini katika hao 10 kuna mwingine akipewa 500,000 imeisha.
Totoboa.
Anawaza aende kwa Mwajuma, aende kwa Zuena.
Wa Diamond.
Kwa Diamond, aende kwa Zuena, you see? Kwa hiyo tunatofautiana namna ambavyo mtu wetu wa ndani tumemwamsha. Sasa inabidi kijana yoyote akae akifahamu kwamba dhamana ya maisha yake ipo kwake mwenyewe. Hakuna mtu atakayekuja akusaidia kwenye maisha yako, ni wewe. Kwa hiyo unatakiwa upange maisha yako kuanzia sasa. Mimi nataka kabla sijafikisha miaka 40 niwe nimemiliki hiki hapa.
Mm.
Ukisha kuwa na dhamira itakufanya sasa upambane, unapambana hiki hapa, unapambana pale kuhakikisha hiyo dhamira yako unaitimiza. Sasa tunaishi kwa sababu tupo, hatuishi kwa sababu tuna malengo.
Mm.
Mtu yote ambaye anaishi kwa sababu yupo hawezi kufanikiwa.
Mm.
Mtu anatakiwa aishi kwa sababu ana malengo. Yaani hata sasa Mungu akikuuliza leo hii, kwa nini leo nikupe? Kwa nini leo nikuamsha asubuhi?
Mm.
Wewe na sababu kwamba baba, niamshe asubuhi kwa sababu jamii yangu inategemea. Nataka nifanye kitu fulani kwa faida ya jamii yangu.
Mm.
Sasa Mungu akikuuliza nikuamshe leo asubuhi kwa sababu gani? Huna maana yoyote. Maana yake hata pumzi uliopewa hauwezi kuitumia.
Yeah. Mm.
Unakuwa hauna maana. Wewe ni useless kwenye jamii.
Mm.
Kuna watu ambao wapo kwenye jamii zetu wanatembea na makampuni, wanatembea na mavitabu, lakini hawajaamua kuyaandika.
Mhm. Mm.
Kama kuna sehemu tajiri kuliko sehemu zote duniani, wala hata sio hapa duniani, sehemu tajiri kuliko sehemu zote ni huko ambako watu wanazikwa.
Mm.
Kuna watu wamezikwa na makampuni yao yalikuwa kwenye akili zao, ila hawajawahi kuamsha mtu wa ndani wakaanzisha hayo makampuni.
Mm.
Kuna watu na mavitabu yaliyojaa ideas, mawazo, elimu ya kusaidia jamii, lakini hawajawahi kuanzisha hivyo vitu kwa sababu walikatishwa tamaa, kwa sababu walikosa watu wa kuwaunga mkono, wale watu wamezikwa na hivyo vitu. Kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa, lakini wamekufa, hawajaanzisha hizo biashara.
Mm. Mhm.
Umeshawahi kuwaza mtu ambaye amegundua balbu asingeamka ile siku alipopata wazo akasema nataka nikavumbue balbu, tusingekuwa na balbu leo hii. Mtu aligundua umeme, mtu aligundua simu, ni mtu tu alikuwa amekaa, wazo likamjia kwa mtu wake wa ndani, akaamua kuamka, akasema hivi, kuna wazo nimelipata, acha nifanyie kazi.
Yeah.
Akakutana na changamoto nyingi, lakini alipambana. Leo hii tuna simu, you see, tuna simu leo.
Pambana, fight. Mm.
Maana yake mtu alisikia wazo, mtu wake wa ndani akapokea ile wazo na akamwamsha, akamwambia tufanye hiki kitu, akaamua kufanya.
Kabisa.
Sasa hivi vijana wengi hatuna kitu ambacho tunapambana nacho, hatuna, tupo tu kwa sababu tupo yani.
Mm.
Yaani ukilala ukiamka basi maisha yanakwenda. Lakini mtu ambaye ana kitu ambacho anapambana nacho, maana yake mtu wake wa ndani amemwambia tukipambanie, hawezi kulala.
Tukipambanie, fight.
Hawezi kulala.
Mm.
Yeah.
Sawa, Shaka kutoka Kibogo Matombo, najitahidi kupambana na naziona fursa za mafanikio, lakini watu wangu wa karibu wanaonizunguka wananikatisha tamaa kutokana na wao wamefeli kimaisha.
Ndio. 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 Ndio.
Je, naishi nao vipi?
Safi kabisa. Sasa hawa wanamuua mtu wako wa ndani.
Mm.
Ukigundua huyu ni adui yako, hatamani ufanikiwe kwenye eneo lako, njia pekee ya kufanya ni kumkwepa, kwa sababu hujaumbwa naye.
Mm. Okay.
Mtu yoyote ambaye hataki mafanikio yako, njia pekee ya kumshinda ni kumkwepa. Yeah, ukishamkwepa imekuwa vizuri. Sasa kama mtu hataki ufanikiwe na anakuzunguka kila leo, unakaa mbali na yeye na unaweza kumchenga pia ukafanya maisha yako.
Mm. Mm.
Hata mimi kuna watu ambao wanatamani hata kesho wasikie nimefunga huduma, wapo.
Mm.
Lakini cha kufanya ni nini? Siwasikilizi na wakwepa, naendelea na maisha yangu. Kwa sababu mwisho wa siku ni maisha yangu mimi.
Mm.
Yeah, ni maisha yangu mimi. Hakuna mtu atakuja kupambania maisha yangu. Yaani hata kama iweje, hata kama mtu anakupenda kiasi gani, hawezi kuamka asubuhi akapambana afa kwambia hivi, "Say, nimepambana kampuni hili hapa." Never. Atakupa hela ya kula tu. Lakini ukitaka mafanikio makubwa, muamshe mtu wako wa ndani, ingia mtaani, pambania ndoto zako. Mtu yoyote ambaye anakukatisha tamaa, kwako huyo anakuwa ni snitch, anakuwa ni mbaya wako.
Mm.
Mweke pembeni, endelea. Mtakutana baadaye kwenye mafanikio akija kukuomba hela ya kula.
Okay, kuna wakati huyo mtu wa ndani anakuletea mawazo mawili mawili.
Ndio.
Mhm.
Utajuaje kwamba hili wazo aliloniletea ndo hili sahihi, nilifate hili?
Mtu yoyote anapokuwa anajitafuta kujijua yeye ni nani, kwa sababu pia kuna issue ya kujitafuta.
Yes.
Unapokuwa unajitafuta yanakuja mambo mengi sana. Anatakiwa uyachuje, na ndio maana Mungu amekupa akili ulichuje. Kwa mfano, hebu let's say sasa hivi mimi nina miaka zaidi ya 30 sasa hivi. Alafu mtu wangu wa ndani aniambie, Dennis, unaweza ukawa mcheza soka sasa hivi.
Yeah.
Mtu wangu wa ndani labda nimemwangalia Messi, nimevutiwa.
Yeah.
Ghafla mtu wangu wa ndani akasikia kuamshwa, akaniambia unatakiwa uwe mwana soka. Nitampinga kwa sababu umri ushanitupa sasa hivi. Miaka 30 sasa hivi nianze kutafuta soka na kila kitu haiwezekani. Kwa cha kufanya ni nini?
Mtu wako wa ndani akikuletea wazo, lipime kulingana na mazingira ulionayo. Unaweza ukamwamsha na mkapambana na hilo jambo. Ukiona liko nje ya uwezo wako, tafuta kwanza yale madogo madogo. Hatufanikiwi kwa malengo makubwa, kwa mawazo makubwa au maidia makubwa. Tunafanikiwa kwa idea ndogo ndogo kuzifuata kuelekea kwenye zile kubwa. Yaani kwa mfano, kama nataka niwe na bilioni 1 labda mwisho wa mwaka huu, sitaamka nikiwa na bilioni 1 sasa hivi. Nitaanza na 10,000, 20,000, 30,000. Kwa hiyo nisipuuze kidogo kidogo ninachokifanya leo, kwa sababu kidogo kidogo ndio kitanipeleka kwenye hatua kubwa ya mafanikio baadaye. Kwa hiyo akikuletea mawazo yapime, hili wazo na uwezo wa kulifuata kwa sasa, sina uwezo wa kulifuata. Je, lipi ambalo naweza nikalifuata? Unafuata ile ambalo lipo kwa wakati huu, alafu unasogea kwenye yale mengine makubwa hapo baadaye.
Mtu wako ndani anahusiana vipi na kiroho?
Mtu wako wa ndani ni muhimu. Mtu wako wa ndani ni dhamira au ni nafsi. Ukisikia mtu wako wa ndani ni nafsi. Kwa nafsi anaitwa ni Mungu. Na siku moja tulisoma andiko hapa linasema nafsi ya mtu tajiri. Inasema kuna mtu ajifanyaye tajiri lakini ana kitu. Na kuna mtu ajifanyaye maskini lakini ana vitu vyote. Nadhani tungesoma ile andiko ingekuwa vizuri sana. Kwa hiyo kuna mtu inasema kuna mtu ajifanyaye tajiri lakini hana kitu. Na kuna mtu ajifanyaye maskini lakini ana vitu vyote. Maana yake ni nini?
Vitu vyote.
Kuna jamaa mmoja ambaye hana kampuni, hana biashara yoyote, lakini akikwambia njoo, aseme wewe na kila anavyokuangalia, ukifanya 1 2 3 umetoka. Yeye hana kitu. Na ukifanya kweli alichokuambia umetoka. Alafu yeye sasa hana kitu. Kwa hiyo amejifanya maskini lakini ana kila kitu, kwa sababu akikwambia ingia hapa akafanikiwe na anafanikiwa kweli. Sasa mambo ya kiroho yapoje? Mtu wako wa ndani ndiye anayeharibiwa kwa wenzetu wale wanaoamini katika uchawi, kwa sababu uchawi upo, sio kwamba haupo, upo. Ukirogwa mtu harogi, hakurogi, harogi mwili, anamroga mtu wako wa ndani. Yaani kwa mfano mtu akisema huyu jamaa anaonekana kama ana akili sana za mafanikio, cha kufanya tumpige tu vitu vingi. Yaani akili yake ina vitu vingi. Kwa hiyo unaamka asubuhi, mapenzi wewe, biashara wewe, hiki wewe, hiki wewe, kila kitu wewe, unachanganyikiwa. Huna kitu kimoja ambacho unakomaa nacho. Kwa hiyo maana yake mambo ya kiroho ni nini? Mtu wako wa ndani anahusiana vipi na mambo ya kiroho? Nafsi yako ikipigwa, huna msaada tena. Inabidi Mungu akusaidie.
Zikiwa zimesalia dakika 5, kuna clip inatembea mtandaoni sasa hivi.
Wow. Ndio.
Kwa dada mmoja anaitwa Zumaridi, eh? Somebody ni mfalme Zumaridi anasema ameenda mbinguni na clip yake inatembea nasikika sana.
Oh, Zumaridi, yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaamini kwamba kuna mtu ameenda mbinguni katika bado anaishi katika maisha haya ya kawaida?
Kwenda mbinguni kwa maana ya mimi kama mimi kwenda mbinguni.
Yeye amesema ameenda mkutano na majumba manini manini.
Okay. Ndio nataka nielezee sasa. Kwenda mbinguni, yani kwa mfano kama mimi kwenda mbinguni na kurudi hapa haiwezekani. Mtu yote ambaye anasema ameenda mbinguni, kuna njia mbili tu za kwenda mbinguni. Njia ya kwanza ni njia ya maono, kwa maana unaonyeshwa. Kwa mfano mimi niko na wewe hapa, naweza nikachukuliwa, mtu wangu wa ndani akachukuliwa, akapelekwa maeneo mengine. Kwa mfano kama ukiwa unaota unacheza mpira wakati unalala kitandani kwako, hiyo inawezekana. Lakini kwenda mbinguni kabisa kama mimi nilivyo kwa utu uzima wangu huu, yani kila kitu, haiwezekani. Kwa hiyo tutambue kwamba Biblia inasema siku za mwisho atatokea manabii wa uongo na vitu vingi. Kwa watu wawe tu makini. Sitaki kulizungumzia sana kwa sababu ni mambo ya kiroho na hatuko kwenye mambo ya kiroho zaidi. Lakini ukweli ni kwamba ni ngumu sana kwenda mbinguni kwa mwili ule unao karudi. Labda ufe, njia ya pili ufe, alafu ufufuke. Kwa njia ya kwanza ni njia ya maono, njia ya pili ufe alafu ufufuke. Basi.
Naunganisha jingine moja. Sorry jamani, sorry.
Mm.
Bado tuna kama dakika 3.
Ndio.
Kuna mtu unaweza ukawa umekaa naye hivi.
Ndio.
Labda ni mgonjwa hapo kitandani.
Ndio.
Anaweza akawa ametulia, yaani ametulia tuli. Haongei, hafanyi chochote. Baadaye akija kurudi anakuambia nimeenda sehemu, yani kama kuna sehemu nimeenda mtoto ananishangilia nini, yeye anatoa ushahidi na mnamwona anaongea.
Yeah. Ndio.
Huwa inakuwa na ukweli pia hii.
Hiyo ni ukweli. Hayo ndio maono sasa.
Next week tukutana kwenye Nje Ndani pia.
Yep.
Tuzungumze hili.
Safi.
Tena.
Ila maono eh?
Hili lina kitu fulani, yani maono pia, maono yako wewe, maono yako hiyo
Eh.
Ndio.
tutakuja kulizungumza.
Yes.
Ni muhimu sana. Kwa sababu pia kupitia maono unaweza ukajijua wewe ni nani. Yaani kwa mfano unaweza kuwa uko hapa, ghafla ukajiona ni mtu mwenye kampuni, ni mtu umeajiri watu na kila kitu, ukapuuzia. Kumbe ndio Mungu amekuonyesha maono yako kwamba wewe unatakiwa uwe pale. Yeah.
Kuna vitu vingi sana vya kutuambia, lakini leo tumechelewa kidogo kama dakika 7 6 hivi.
Ndio. Ni kweli, kweli, ni kweli.
Sio mbaya, lakini watu wamepata kitu kuhusiana na hii ya kuamshwa. Kuamshwa, yani mtu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Ndio.
Tena umeshika mtu wa ndani.
Eh, mtu wa ndani.
Very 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 important. Hata mwenyewe asubuhi anaamka, da. Hivi na kipenga cha mchezo saa 2:30 eh? Sio niandae saa 12 au niandae saa 1 ikifika.
Yes.
Au nitaenda kuandalia kule kule.
Au niandalie ofisini. Nasema ngoja niandalie hapa hapa. Nikienda kule niwe free, niwe huru.
Eh.
Yes.
Yeah.
Nipumue kidogo, yani ndio mtu wa ndani huyo.
Ndio mtu wa ndani huyo.
Thank you for your good subject au nini?
Ya ndio hiyo topic.
Asante sana kwa somo lako zuri.
Yeah.
Mimi kama mimi mwenyewe limeniamsha.
Amen.
Mtu wako ndani anakuambia mdogo wangu Topaz uende field kila siku, sio unakaa nyumbani, sawa?
Yeah.
Mpaka umalize field yako. Mtu wako ndani Topaz, yani 10 anakuambia mix ngoma za wasanii wa Morogoro kila siku, ndio mtu wako ndani.
Yeah.
Mtu wako ndani anakuambia kila siku uturekodi hizo clip kwa sababu watu wanabidi waone hivi vitu. Namzungumzia dadangu hapa. Namba za simu bwana.
Namba za simu ni Vodacom ni 0747 807 523,
Dennis Samuel. 0747 807 523. Tuirudie.
0747 807 523 na tatu.
0747 807 523.
Lakini pia tuna 0655 54 86 79, 0655 54 86 79.
0655 54 86 79. Tuirudie. 0655 54 86 79.
Yeah.
Wale ambao mmeuliza maswali mko wengi sana, atawajibu kwa namba zake hizo mumpigie.
Yeah.
Ufafanuzi sehemu ambayo hujaelewa na mambo kibao pia ukitaka kuelewa, utamcheki nabii.
Yeah. Watume tu message kwa sababu sasa hivi haziko hewani, nitazikuta na nitazijibu.
Okay.
Utazijibu zote.
Yeah.
Sawa sawa bana.
Sawa sawa.
Sisi tunashukuru sana kwa kufika.
Kanisa linapatikana wapi tena tukumbushe?
Ya, la muhimu sana hilo.
Kanisa liko katikati ya Azimio na Youth Mission.
Yes.
Tuko pale. Kanisa linaitwa Kanisa la Wokovu, Ukombozi na Unabii. Ukipanda gari kutokea mjini unashuka tu darajani au daraja la Bomba la Abudi. Bomba la Abudi ukiuliza tu Nabii Dennis wanakuonyesha kanisa lilipo. Tuko pale.
Tutakuja na matatanizi yote ambayo yanawasumbua mtaani.
Lakini pia tunaombea wagonjwa na kila kitu. Kwa hiyo watu wana magonjwa sugu yaliyoshindikana waje pale.
Yeah.
Yeah.
Maisha hiyo, maisha hiyo.
Yeah.
Oa, tuta overdose kwa hapa vitu vingine bwana.
Yeah.
Asanteni, mimi na Dam Classic DJ tena alikuwepo hapa. Till next time.
Adamu ni wengi.
Classic ni mmoja.
Yeah.
Jumapili tunakutana kanisani.
Itabidi.
Kisha.